Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, sakata ambayo inaendelea sasa hivi ni sakata ya wimbo wa Platinum Diamond ambao umekuwa kama kikwazo kikubwa sana huko Instagram. Mgogoro umekuwa mrefu sana. Alianza Wakazi ambaye yeye aliposti Instagram kupinga kile ambacho kimefanya Diamond Platnumz, lakini pia JR Junior miongoni mwa watangazaji, lakini miongoni mwa wadau wa muziki pia naye alijaribu kutolea ufafanuzi kwenye ile flag ambayo imetumiwa na Diamond Platnumz. Lakini wakati huo huo akaja Mange Kimambi ambaye pia yeye alitumia kufafanua zaidi hiyo issue na akasema kabisa kwamba endapo Diamond Platnumz atadondoka pande za SA basi lazima ahojiwe kile kitu ambacho amekifanya. So meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK yeye alifunguka ya kwake mengi sana. Aliandika in short kabisa kwamba bwana, mkiwa na shida mnanitafuta inbox tunayajenga, lakini mkianza kukosoa kazi zangu mna publish hapo Instagram. Lakini inaonyesha hiyo ni tweet ambayo ilimlenga moja kwa moja Wakazi. So Wakazi alikuja akaandika vitu vingi, akamwambia kwa nini iwe private? Mr Blue alivyokosea alivaa Naz uniform ya Swatikta, tulimsema public 2019. Qboy Msafi alivaa Ku Klux Klan uniform ya Swasikta, tulimsema hadharani. TCRA waliofungia Wasafi Media tuliwasema hadharani 2021. Nafanya kwa ajili ya umma na taifa, aliandika Wakazi. Of course alisema pia Sallam SK hajamwandika yeye au aoni kama hili namlenga yeye, kwa sababu yeye sio miongoni mwa watu ambao waliomba huwa wanaomba ushauri kwa Sallam SK. So ameongea hivyo kwa sababu tu anaona ni vizuri kukosoa ili mradi kila mtu ajifunze, lakini pia alitoa ufafanuzi kwa media kwamba bwana, mimi sifanyi interview sasa hivi yoyote juu ya post yangu ya jana. Mimi ni kiongozi na nimeona jambo nikemee au vipi, nimeelimisha na nishauri, nimetimiza wajibu wangu na malengo yangu. Dhamira haikuwa kukuza hivyo kuliendeleza huko for further discussion. Unnecessary, mnaweza kuwa na option about it, ni sawa, au jengeni hizo option zenu, mwanzishe discussion zenye kutoa tafakuri tunduizi au vipi, ili wasikilizaji wenu wapate madini kidogo kujifunza kitu kipya. Nikiwa tayari kuliongelea hili kwenye media nitawajulisha, ila kwa sasa ukinitafuta basi iwe kuhusu content nyingine. If you insist, basi itabidi mlipie hii content. Nitawapa namba za management yangu na kuhusu baadhi ya maswali yaliyoibuka juu ya hiyo posti, nayo nitawa address hapa muda si mrefu, au pitia ukurasa wangu wa Twitter Wakazi, tayari nimeweka bayana huko, au vipi? Alikuwa ni Wakazi ambaye alikuwa anatolewa ufafanuzi kile ambacho jana kilizungumzwa au alikipost kuhusiana na issue ambayo alifanya Diamond Platnumz kwenye track yake, na Wakazi akaona kama hii mbona kama imekuwa kisanga, hebu tujaribu ku address kile ambacho kilitokea. Lakini pia Sallam SK akarudi kati akaona inawezekana Wakazi maybe alikosea kwa namna moja au nyingine, kwa nini asingemfuata yeye mwenyewe Sallam SK afu kamwambia kwamba bwana, kama Diamond pale alifanya moja mbili tatu.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.